Karibu mtazamaji, tumerejea na umetoka kusikiliza makala fupi ambayo inaelezea kuhusiana na siku ya albinism, na humu ndani yake tumepata kidogo story kuhusiana na watu wenye ualbino, ukatili ambao umekuwa ukifanyika miaka ya hapo nyuma, lakini vile vile tulikuuliza kuanzia asubuhi tulipoanza tu kipindi hiki tukakwambia, unafikiri elimu dhidi ya unyanyapaa kwa watu wenye ualbino imefika kiasi cha kupunguza kidogo hali ya unyanyapaa, hali ya ukatili na mengineyo, au ni nini ambacho unafikiri kimechangia kupungua? Lakini pia je, imepungua au hatusikii tu hizi taarifa zikiripotiwa? Kupitia 0773 160 360 ndio namba ambayo unaweza kutuma ujumbe wako ili nami niweze kusoma, kusikia maoni yako na mengineyo. Lakini vile vile kupitia Instagram account yangu ya Kija Yunus pia unaweza kuweka maoni yako nami nitasoma. Na nikukumbushe tu kwamba mimi naitwa Binti Lindi Kija Yunus, na ambacho unatazama sasa hivi ni kipindi cha Clouds 360 kinachokujia kila siku za Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 12 mpaka saa 4 za asubuhi. Anasema ili kukomesha magendo itabidi gari zenye plate number za serikali kila wilaya angalau mara moja zinakaguliwa. Huyu hapa anaitwa Rom Karanga kutokea Tunduma boda, akamalizika kusema boda yenye utamu. Sijui anamaanisha nini. Anasema hapo ninawapongeza sana Clouds TV kwa kufanya jambo kama hilo na muendelee kufanya hivyo hivyo. Ninawatakia siku njema. Jambo gani hilo ambayo tumefanya? Maana mengi ambayo tunayafanya. Anasema jamani mambo zenu hiyo nyama jamani, mate yananitoka jamani, mimi kunitoka mate mdomoni. Pole sana. Okay, huyu anasema anaitwa Emmanuel kutokea Nangumbu Malolo Ruangwa. Jamani, habari za Ruangwa huko kwa kina Chege.
Wakina Chege Mazuki.
Anasema ili kutokomeza ulawiti wa watoto wadogo, mauaji ya albino, serikali wawakamate waganga wasio na leseni. Hayo ndo maoni yake. Nijaribu kutazama hapa mbili kidogo kwa upande huu wa message. Anasema Lazaro Bamba wa Arusha anasema kwani Loliondo kuna nini? Okay, mbona tunasikia mambo ambayo hatuyaelewi. Sawa. Kija naomba namba za Kabwanga kama alikula mguu mzima. Du, mimi ninakula kuku watatu. Kwa hiyo unataka uanzishe naye ushikaji eh?
Wapige ligi.
Muone mwanzishe ligi ya kula nyama. Haya, nimalizie na huku Instagram tuone watu wanasema nini kama kipo cha kusema. Haya, huyu anasema huku Instagram pia tumekuuliza kuhusiana na swala la utamaduni, nini ambacho kinatambulisha utamaduni wa mkoa wako. Basi baadaye hivi nitakuja kusoma kupitia akaunti yetu ya Instagram ya Clouds TV. Sasa kama ambavyo nimeeleza hapo awali kwamba leo ni siku ya albinism ambayo inaadhimishwa kimataifa, siku ya kimataifa ya albinism ambayo inaadhimishwa kila inapofika Juni 13. Siku hii ina historia yake ndefu kidogo ambapo tutakuja kuizungumza kwa kirefu chake, na kauli mbiu inasema tuungane, tuseme pamoja, tusikike, kwa mwaka huu hapa wa 2022. Lakini hapa studio tupo na Maduhu William ambaye ni afisa programu kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC. Tunasema naye. Karibu sana.
Karibu Madu.
Asante ndugu yangu PJ.
Karibu sana.
Shukrani sana.
Tumefurahi sana kuwa na wewe.
Nashukuru mimi pia hapa ni nyumbani, kwa hiyo nishapazoea.
Kweli.
Ingawa saizi mko juu, nikiwa nilikuwa nakuja chini. Sasa naweza kuna mabadiliko kidogo.
Kule chini pale.
Ni kweli.
Hongereni sana.
Okay, tunashukuru sana.
Asante, karibu, karibu sana.
Yeah.
Sasa kabla hatujakwenda kuizungumzia hii siku, ningetamani sana kwa faida ya mtazamaji ambaye anasikia watu wenye ualbino, wengine wanasema watu wenye ulemavu wa ngozi, wengine kila mtu ana namna ambavyo anatambua.
Yeah.
Tukibaki hapo, tunaposema mtu mwenye ualbino au watu wenye ualbino ni watu wa namna gani?
Asante kwa swali lako Kija. Kwanza kabla sijajibu swali lako, nianze kwa kumpongeza ndugu yangu PJ kwa kuzaliwa hivi karibuni.
Nashukuru sana Madu.
Birthday ndugu yangu.
Hiyo imenionyesha kwamba wewe ni shabiki yetu,
Nashukuru sana. Na Madu mimi ni ndugu yangu,
Yeah, mimi ni ndugu yenu. Yeah, kwa hiyo
mfuatiliaji wetu.
mjomba wangu.
PJ hongera kwa kuzaliwa. Nadhani sasa dakika 56 au 60 tayari.
Asante sana. Niko vizuri.
Huyu bado kijana, ana miaka 28.
Bado kijana. Okay, sawa.
Mi bado mdogo, kwetu ni wa mwisho.
Au sio? Hongera sana Isaya.
Asante Madu.
Da, sasa kabla sijajibu swali lako Kija ni kwamba kwanza tu ningependa watazamaji wa Clouds 360 wajue Tofauti ya hii siku na zingine. Najua dunia ina siku nyingi sana. Kuna siku ya mtoto duniani, siku ya wanawake duniani, kuna siku ya wazee duniani, kuna siku ya watu gani duniani.
Mm.
Kuna kitu ambacho kinaifanya hii siku na siku zingine zote tofauti, kitu kimoja tu. Zingine zote hizi zinasema siku ya wanawake duniani, siku ya wanaume, siku ya watoto. Lakini kinachoweka utofauti wa siku zingine zote za binadamu wengine na hii ni kitu kimoja tu. Hii inasema siku ya kuongeza uelewa kuhusu ualbino, yani International Albinism Awareness Day. Maana yake ni nini sasa? Dunia ilitambua kwamba kuna shida ya uelewa wa aidha dunia nzima
Mhm.
Mm.
au baadhi ya mataifa juu ya hali hii ya albino kwa mwonekano.
Mm.
Ndio.
Sasa ikaona kuna haja ya kuwa na siku ambayo badala ya siku ya watu wenye albino, hapana. Kwa neno awareness, kama tunaelimisha, tunawekeza zaidi knowledge.
Awareness. Mm. Mhm.
Kwa hiyo tofauti pekee ya hizi siku na siku za watu wengine, hii ina neno limeongezeka uelewa, kuongeza uelewa.
Uelewa.
Na msingi wa swali lako kija linaangukia kwenye neno uelewa, kwamba je, mtu mwenye albino ni mtu aina gani hasa?
Uelewa. Mm.
Of course ni kwamba scientifically unamtambua mtu mwenye albino katika maeneo makubwa matatu. Just by looking, huhitaji definition ya kibiolojia hapa.
Mhm. Mhm.
Unaangalia maeneo makubwa
Matatu.
Matatu.
moja, utamwangalia kwenye nywele zake.
Mhm.
Hata hapa tulipokaa, nywele zangu na za PJ na zako Kija hazifanani. Mimi nywele zangu ni nyeupe.
Mm.
Lakini cha pili unamwangalia kwenye ngozi yake.
Mhm.
Ngozi yangu na nyie hapa zinatofautiana kwa kiasi kikubwa.
Mm.
Mm.
Sasa mimi ngozi yangu imekosa melanin, kwa hiyo ile cover nyeusi ya Kiafrika ambayo PJ na Kija mnayo, mimi nimeikosa.
Mm.
Mm.
Na sehemu ya mwisho kubwa zaidi, utamtambua mtu mwenye albino kwa kuangalia macho. Sasa mimi nimevaa miwani, labda
Mm.
Mm.
nitoe kidogo.
Mm.
Yeah.
Utaangalia macho yangu mimi, yenu ni yako active, meusi zaidi.
Mm. Mm.
Mimi ya kwangu yamekosa uwe weusi. Na ndio maana yana brown fulani kwa mbali.
You know, brown fulani.
Sasa then kutokana na brown huo yanasababisha vision kuwa ndogo. Kwa hiyo element kubwa au dalili kubwa za kumtambua mtu mwenye albino duniani kote ziko tatu. Moja, unaangalia macho, utaona kuna tofauti kati ya mimi na nyie. Pili, unaangalia ngozi, tena ngozi yangu na nyie zinatofautiana, na mwisho utaangalia nywele.
Mm. Nywele.
Kwa hiyo kija swali lako ni kwamba unamtambua mtu mwenye albino katika maeneo makubwa matatu: nywele zake,
Mhm.
Okay.
macho yake na ngozi yake.
Ngozi yake.
Na yote haya ni maeneo sensitive, yote yana kulingana upungufu huo, utofauti huo yanasababisha madhara au yanasababisha, ndio maana huo ulemavu ukatokea.
Mhm. Mhm. Mhm.
Macho kuwa ya brown, uoni unakuwa mdogo. Ngozi kukosa melanin, jua linakuwa ni balaa.
Mm.
Na nywele sasa hiyo kukosa hiyo ngozi, hiyo rangi ya asili nyeusi zinakuwa nyeupe, nazo zimeleta hiyo uniqueness ya mimi na
Mm.
Mm.
ingawa sasa kwa wenzetu wazungu tofauti huu inaweza kuwa ni ngumu sana kutambua, sababu wao kwao jua hakuna. Kwa unaweza usimuona jua limemwathiri sana.
Mm. Mm.
Kwa utofauti wa mzungu mwenye albino na mzungu asiye na albinism itakuwa vigumu sana kumtambua. Na itakubidi uwe mtaalamu sana ama swala ndio utajua.
Mhm.
Mm.
Na utamgundua kwa kuangalia macho yake anavyosoma labda message kwenye
Sawa.
Mm.
simu, utamwona anasogeza karibu, utajua huyu ni mzungu mwenye albinism.
Mhm.
Sawa sawa.
Yes.
Asante baba.
Okay, sasa hapo hapo mtu mwenye ualbino nasikia watu wanasema mwenye ulemavu wa ngozi.
Mm. Mm. Mm.
Ni sahihi kumuita mlemavu mtu mwenye ualbino?
Mm.
Na niliwahi kumsikia mtu mmoja ambaye na yeye ni mtu mwenye ualbino anasema sisi sio watu wenye ulemavu, mimi nina mikono miwili na macho mawili yanaona
Mm. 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 Sisi sio watu wenye ulemavu. Hatuko kwenye grupu hilo. Mm.
Na akili timamu.
na miguu miwili na akili timamu, kwa nini niitwe mlemavu?
Na shida ipi? Shida yangu iko wapi?
Ili likoje?
Yeah. Asante sana. Nadhani umeuliza swali zuri na kama usingeuliza ningeshangaa. Yaani kama ningetoka hapa swali sijaulizwa, ningesikitia kidogo.
Eh.
Hata nitoe kidogo elimu kwa Watanzania wajue.
Mhm.
Kwanza ukisoma tafasiri ya neno disability, nazungumzia tafasiri an international common definition, tafasiri ambayo imekubalika kimataifa.
Mhm.
Neno ulemavu ni kitu gani? Na ndio utakuta hata humu ndani wote ni walemavu, wote ni walemavu humu ndani kwa tafasiri nitakao hapa hapa.
Mm, mm,
Ukisoma sheria za kimataifa zinasema ulemavu ni hali ya mtu au binadamu kukutana na vikwazo ambavyo vinamfanya asifikie haki sawa na wengine katika maeneo yafuatayo.
Ndio.
Moja, viungo vyake. Pili, sensory. Sensory tunajua ni milango ya fahamu.
Ndio.
mm,
Inaweza kuwa ni kusikia, inaweza kuwa ni kunusa, inaweza kuwa ni kuona, inaweza kuwa ni mambo mengine.
Kuona.
Kwa hiyo unapozungumzia ulemavu nasema ni hali ya binadamu kukutana na vikwazo vinavyomfanya ashindwe kufikia malengo yake sawa sawa na wewe.
mhm,
Maana yake yeye wewe ukifanya swala dakika 5, yeye ataifanya kwa nusu saa. Kwa mfano, mtu ambaye haoni kabisa. Sasa ukimuuliza kwenye mtihani wa masaa 3, always mtu anayeona atamaliza kabla yake, sababu yeye ana vikwazo vya uoni.
mm,
Mm.
Endelea sasa katika vikwazo hivyo vinamfanya asifikie haki sawa na wengine. Katika maeneo gani ametaja? Sensory Organs.
Organs.
Milango ya fahamu iko mingapi? Mitano. Inawezekana kwenye ngozi, hii ni sensor, kwenye macho, kwenye masikio na mambo mengine, si ndio? Endelea hapo sasa, ni kwa nini mtu mwenye albino anaitwa mtu mwenye ulemavu? Na hasa neno ikaja ngozi. Huko nyuma zilifanyika tafiti, kuonekana kwamba hawa, of course kuna mpaka leo kuna debate kwamba sasa kama mtu ana mikono yote miwili, ana miguu, anaweza kaendesha gari, kumuita mtu mwenye ulemavu logic ni iko wapi? Mwanzoni zilifanyika tafiti kuonekana kwamba hawa ni kweli kwamba ni kama huenda kweli wasio na ulemavu, lakini shida ikaonekana kwamba wanakufa sana na kansa ya ngozi. Kwa nini kansa ya ngozi? Ngozi yao haina uwezo wa kuhimili mionzi ya nini? Ya jua.
Protection.
Kwa wanahitaji ulinzi, wanahitaji kuvaa mavazi yanayofunika mwili kwa asilimia kubwa. Asipofanya hivyo atapigwa na jua, ataharibika ngozi, atapata kansa ngozi. Kwa hiyo ni disability. Lakini cha pili kuonekana kwamba hii ngozi inahitaji matunzo, kwa maana kwamba zile sunglasses kama hii niliyovaa mimi, kwa maana kwamba ukitoka juani sasa, badala ya macho kuwa yanalala yanasinzia, ndio maana ikaja notion ya anaona sana usiku kuliko mchana.
Yes.
The notion is, kwa nini usiku unaonekana unaona sana? Kwa sababu macho yanakuwa na utulivu, mwanga haupo tena. Usiku hakuna mwanga, kwa macho yanakuwa yametulia, hayachezi. Kwa watu wanaona hao usiku anaona kuliko mchana. Sio kweli, kwa sababu ya mchana mwanga ni mkali, unamwona kama amesinzia. Usiku hamna mwanga, macho yamekuwa yametulia, kwa utahisi kwamba anaona sana.
Kwa hiyo kuona ni kule kule.
Ni kule kule vile, hamna tofauti ya kwamba eti usiku unaona sana kuliko mchana. The issue ni kwamba mchana kunakuwa na mwanga mkali wa jua, kwa macho yatakuwa yamefumba. Kwa utahisi sio kwamba usiku kwa sababu unakuwa na utulivu wa mwanga hakuna, utaona usiku unaona zaidi kuliko mchana.
Hao.
Kwamba hata kama ukiangusha sindano basi muite Maduaja akokotee, utaipata. Hizo ni perceptions za wananchi, hazina ukweli. Kwa sasa kujibu swali lako ni kwamba kulingana na ngozi kuwa sensitive kwenye jua na kupelekea mamia ya kundi hili kufariki dunia kwa kansa ya ngozi. Ndio maana ikaanza neno watu wenye ulemavu wa ngozi. Notion ilianzia hapo. Lakini baadaye kadri inavyozidi kwenda ikaonekana kumbe sio ngozi peke yake, hata macho.
Okay. Ndio. Sawa.
Kwamba madarasani unahitaji mwalimu anapofundisha. Mimi nimesoma shule za kawaida tu, shule za msingi za kawaida za serikali mpaka nimefika hapa. Sio mwalimu anaingia darasani kwa sababu uelewa wake ni mdogo, anatamka tu, kwa mfano masomo ya hesabu. Hii jumuisha hii ngapi? Mimi sioni, nitasikia tu wenzangu wanaitikia 8. Lakini in fact sijui 8 imepatikana wapi. Kwa kabaini kwamba kumbe sio ngozi pekee, kumbe hata macho na tatizo, uoni ni mdogo,
Imetokana na nini? Ni macho.
Ndio.
yanahitaji pia support, kuwa na miwani ya kusomea, kuwa na zile lens za kuvuta maandishi, sunglasses na kadhalika. Kwa mazingira hayo yote ni ushahidi kwamba sensory organ za hili kundi, macho na ngozi, zina shida na zinawafanya kushindwa kufikia fursa sawa na wengine. Hata sasa hivi tukitoka tukaenda pale juani, mimi na nyie tukasimamishwa pale, mimi sina kofia kichwani, mimi nitaumia, wewe utaumia pia, lakini wewe una ulinzi wa melanin. Sasa tutasikia ile feeling ya kuungua na jua, wewe utaisikia, lakini mimi nitasikia mara mbili yako. So hicho kitu kinaashiria kwamba sisi pia ni watu wenye ulemavu.
Okay.
Sababu tuna vikwazo ambavyo vinatufanya tushindwe kufikia fursa sawa na watu wengine.
Sawa sawa. Sawa.
Kwa hiyo kwa mujibu wa science, watu wenye albinism nao ni watu wenye ulemavu. Na tafasiri inasema kabisa ni hali ya mtu kufikia vikwazo ambavyo vinamfanya asifanye kazi sana mtu mwingine katika sense organs, katika milango mikuu ya fahamu. Na mnajua ulemavu inaweza kuwa ni wa viungo, wa macho, kusikia, pamoja na huu watu wenye albino.
Sawa sawa. Swali la Kija linakuja sasa kutufikirisha zaidi katika ishu nzima ya awareness.
Yes, yes.
Umejaribu kuonyesha utofauti kati ya mimi ya Kija na wewe, na uzuri ukatuwekea namna tafsiri halisi au definition halisi ya mtu mwenye albinism ni mtu wa aina gani, na umesema kwamba kwenye kutambua tu utamjua.
Yes. Yes, yes. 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 Tofauti inaonekana very clear. Yes, kwa macho tu unajua kwamba huyu ni mtu mwenye albinism.
Sasa kwenye ishu nzima ya awareness, unajua hapa tatizo kubwa liko kwenye jamii zetu, na tulizungumzia kuhusiana na wakati Kija ana introduce namna gani ambavyo jamii imeweza kuelimika, pengine elimu jinsi gani imefika katika jamii zetu katika kuondoa unyanyapaa, ambao katika huo unyanyapaa tunarudi nyuma zaidi kureflect namna ambavyo jamii ya wenzetu hawa wenye albinism walivyokuwa wengine wanafichwa, wananyimwa fursa na haki sawa za kuishi na binadamu wengine.
Yeah.
Kwa mfano kufichwa kutokwenda kupata shule, kwenda kucheza na wenzako na vitu kama hivyo.
Yeah, yeah. Yeah.
Madu, wewe tumekuwa wote hapa mara nyingi sana tukizungumzia kuhusiana na ishi, lakini sio mbaya kwenye kustretch hii awareness tukawa tunakumbushana.
Yeah. Ni kweli kabisa. Yeah. Ndio kabisa. Ah, ni kweli.
Ukisimama wewe Madu ambaye umetoka kwenye familia yako mpaka hapo ulipo hivi sasa, najua wewe ni wakili, ina maana umepitia process zote za binadamu wa kawaida, lakini kuna jamii ambazo bado ziko reluctant kukubaliana na hiyo hali.
Ndio. Ndio. Yeah, ni kweli. Yeah. Ni kweli kweli. Yeah. Ni kweli kabisa.
Ndio tunakwenda kwenye awareness.
Yeah.
Umesimama leo kama Madu, wewe binafsi unajisikiaje kuwa mmoja wa wawakilishi katika hawa watu tunaongelea hii leo?
Ndio. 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 Cha kwanza ni kwamba kwanza ume raise issue ya msingi, swala la msingi sana kwamba tuna shida kubwa nchi nyingi za Kiafrika kwenye eneo la uelewa Kwamba huyu binadamu ni nani hasa, kwa nini kazaliwa hivi. Na tafiti zinaonyesha pia kwamba ndoa nyingi za Kitanzania zimevunjika mara baada tu ya wanandoa kupata mtoto kwa aina ya ualbino. Baba anaanza kumtuhumu mama, kwetu hamna hii hali, hatuna. Wewe niambie mtoto wapi mtoto?
Katoka wapi?
Na ndo baba sasa anakimbia atekeza mama. Na wengi, asilimia nyingi ya watu wenye albino, uliza, utakuta wameelewa na mzazi mmoja, aidha mama au ameelewa na bibi, kwa maana wazazi wote wawili hawakuwa tayari kukaa nao mjini, kwa maana ya kuhofia kuchekwa na kwenda kuwatelekeza kwa bibi zao vijijini huko. Kwa sasa hoja ni nini? Hoja ni kwamba uelewa ulitokana kuwa na tatizo. Kwa hata mimi ninapozungumza hapa leo, kama wazazi wangu wasingesema kidete, wasingesimama imara. Mimi mama yangu anisimulia kwamba alikuwa anachekwa, muda mwingine alikuwa anatukanwa, alikuwa anapigana. Kuna siku alinipeleka sema clinic, alitaka kupigana sababu wanawake wenzao wanamcheka. Angekuwa mtu ambaye hayuko imara, angekuwa disappointed, mimi nisingefika hapa nilipo, nisingekuwa nimekaa na nyinyi hapa leo.
Mm.
Lakini mama yangu na mzazi na baba yangu, elimu ilikuwepo kidogo, walisimama imara, wakanilea, wakanipa haki ambazo ninastahili, na leo nazungumza hapa.
Sahihi.
Na hata leo ninapozungumza tuna mamia ya hili kundi wako majumbani wamefichwa, wazazi wao wanahofia watoto wao wakienda kucheza na wenzao wanachekwa, wanabezwa. Kuna kesi moja nitakupa ambayo inaonyesha ni dhahiri shahidi kwamba bado eneo la awareness ina shida. Kuna tupata kesi moja, imagine hapa Dar es Salaam, wala sio vijijini, hapa mjini huko Chanika huko, nipigiwe simu moja nikaenda kuta mtoto mwenye ualbino wa kike mdogo tu, kwa darasa kama la 4, ameacha shule kwa sababu shule anachekwa na wenzie, na akienda kuambia walimu, walimu hawaoneshi response ya ulezi kuonesha kwamba kutoa awareness kwa wale watoto waache kumcheka mwenzao. Sasa ile hatua ya kuchekwa na wenzake shuleni, kwa mfano anapokuwa amekaa pale mbele bado ubaoni haoni, anapoomba notice wao wanaanza kumharass. Au umekaa mbele hapa, maana huoni hapo. Sasa zile bugza za kila siku anachekwa, haandiki notice, mwanafunzi akaamua kuacha shule. Mimi nikapigiwa simu nikaenda mpaka Chanika. Nikaenda mpaka kwenye shule. Kuzungumza na walimu, walimu wanasema hawafahamu chochote. Kwa nini? Unajua nini? Kwa sababu muda mwingine sisi pia bado yetu tutakuwa ni waoga. Sio kila mtu anaweza kuaddress matatizo kwa mwalimu. Sio mtu anaweza akasema, na wengine tuna shida ya kuona aibu.
Mm.
Na muda mwingine kuigiza kwamba unaona wakati huoni. Kwa sababu tunaona nikisema sioni nitaonekanaje? Hata nitachekwa.
Mm.
Umekaa mbele sasa huoni, unajua huoni huoni. Lakini huwezi kusema kwamba mwalimu sioni, kwa sababu nahisi ukisema huoni huku nyuma hawa wanafunzi 40, 50 watanichukuliaje? Kwa tunaamua kukaa kimya. Kwa hiyo mwisho ni kwamba wengine shule inaishia njiani. Na ni mamia wengi tu wameacha shule kwa sababu ya uoni kuwa mdogo na kuchekwa na wanafunzi wenzao kwa sababu ya awareness kutokuwa kubwa zaidi. Lakini pia ni kwamba hata baadhi ya walimu, unakuta mwalimu ameajiriwa amesoma tu degree ya walimu au diploma ya walimu, lakini hajasoma kile kipengele cha elimu maalum.
Mm.
Hajui namna ya kuaccommodate wanafunzi wenye mahitaji maalum kwenye darasa moja. Lakini cha pili ni kwamba hata wazazi pia, nataka nikwambie, wazazi wengi ambao wazao watoto wenye ulemavu, ulemavu wa kila aina including ulemavu wa watu wenye albino, wanachukulia kama kete kuwa na mtoto mwenye albino, kwamba wanaposikia kuna mtu anatoa msaada fulani, labda serikali au shirika, basi anachukua mtoto anaenda kumdampu pale, anaandika anwani ya uongo, anakimbia, basi tena kumsalimia haendi, kumuona haendi. Kwa watoto wengi kule kanda ya Ziwa walipelekwa kwenye vituo vya kulea watoto tangu 2008 mpaka leo ni watu wazima, hawajui kwao.
Oh.
Hawajui kwao. Mzazi ameona, tena mzazi anaongea bila aibu, hawa ni watoto wa serikali, hawa ni wa serikali, kwamba yani anaona kwamba yeye ile parental responsibility hana, kwamba as far as kuna tishio la usalama wao na kuna mashirika yanawasaidia, ndio wenye wajibu wa kuwalea na kuwatunza.
Hana.
Mzazi anaongea comfortable, anaandika namba za uongo, anakimbia, haji tena kumsalimia.
Mm.
Na serikali kuna kipindi ilipata wakati mgumu sana kuanzia mwaka 2016 mpaka 18 kuanza kuwauliza mmoja mmoja kwenu wapi, ili waanze kuwarudisha wazazi na wazazi husika wapewe watoto wao wawalee, kwa sababu serikali ilisema sasa usalama uko imara, hamna haja tena watu kuendelea kukaa hapa, chukueni watoto wenu mkakae nao.
Mm.
Hiyo yote inatokana na swali lako pia kwamba bado uelewa hata wazazi wenyewe ni mdogo, sababu wanahofia kuchekwa na jamii na muda mwingine kubezwa na jamii kwamba ataonekanaje.
Mdogo.
Sasa anaishia kumfungia ndani, na wakati mwingine sasa ndio hivyo, akishachukua na mtu fulani anatoa msaada, mtu mwenye nia njema tu, ambaye kumbuka huyu mtu ni binadamu, anaweza kesho akaanguka akafariki.
Ndio.
Ukimtegemea binadamu itakwama. Kwa hiyo mtu anayetoa msaada, mshukuru Mungu kwamba wekeza nguvu kwenye asome, ajitegemee. Lakini wengine wanaona kama ndio kete sasa, wanapeleka na kuacha na kutelekeza, wanakimbia. Kwa hiyo bado tuna shida kweli kwenye eneo la uelewa. Lakini cha pili ni perception tu kwamba huko nyuma tumekuwa pamoja, tumekuwa tunasikia story kwamba hawa kwa mtu anasema tu hawa hawafi.
Mm.
Wewe pia unaamini kwamba sisi hatufi?
Kwamba huwa wafi wanapotea tu.
Wanapotea. Wewe unaamini hivi?
Wanapotea tu.
Nyinyi mnaamini hivi?
Hapana, hapana.
Hamjashuhudia misiba ya watu wenye albino?
Mingi tu.
Sasa unaona, unaweza kuona kama namna gani ujinga ulikuwa umekuwa implemented. Lakini the issue ni kwamba PJ, sio kwamba walikuwa hawafi. Watu walikuwa wanakufa, lakini anapozaliwa pale watu walikuwa wananyonga na kuua at the same time. Sasa mhalifu anatafuta justification, anatafuta uhalali wa kuhalalisha uozo, anasema hawa hawafi. Kumbe anazaliwa ndani, familia inakaa inaona hapana, huu ni mkosi, wanamaliza ndani kwa ndani. Lakini ukifanya evaluation leo, kwa mfano, kama kwa mfano wazazi wake na Haji Manara asingemlea Haji Manara, manake nchi ingekosa nguvu kazi.
Kabisa.
Wazazi wake na kina wala kina Posi wawili, kama wazazi wao singewalea, leo tungekosa balozi, nchi ingekosa
Kina Posi.
Kabisa, kabisa.
balozi, tungekosa naibu katibu mkuu.
Tungekosa naibu katibu mkuu.
Hata mimi wazazi wangu wasingenilea, leo
Kweli. Yes.
Tungekosa wakili leo.
tungekosa mwanasheria, tungekosa mtu ambaye yuko anasimama hapa kuelezea mazuri au kutoa elimu kwa umma.
Mwanasheria ndio. Yeah.
Kwa hiyo ni kwamba swala lako ni pana sana, lakini kwa kweli ni kwamba awareness, uelewa umekuwa ni changamoto kubwa miongoni mwa Watanzania na nchi za Kiafrika, lakini hata wazazi wenyewe, wengine kukimbia watoto wao kuwalea, wengine kuvunja ndoa zao, na wengi kama nilivyosema wameelewana mzazi mmoja, mama au bibi zao, yaani wazazi wote wawili walikimbia wakawatelekeza kwa kuhofia kuchekwa.
Ndio. Ndio. Wenyewe.
Hoja ikiwa nini? Hiyo hiyo ya uelewa.
Wewe ni nani?
Mimi ni Maduhu kama nilivyosema, na ni mtu mwenye albino, na unaona nazungumza hapa kwa sababu wazazi wangu walinilea. Lakini pia nikwambie kuna kitu kinaitwa self determination, yani kujitambua wewe mwenyewe binafsi. Na umeona kauli mbiu hii, kauli mbiu inasema tujisemee. Mimi matatizo yangu nilikuwa nayo, nilikuwa najisemea, nilikuwa nasema na nilisimama kuonyesha kwamba kama kuna haki na stahili haipotei, sawa, kwa sababu tu mtu fulani ameamua ipotee.
Ndio.
Kwa muda mwingine kujitambua kunakuwa na shida, ule uoga kwamba nikisema shida yangu hii, kama mimi sioni mwalimu pale, ongeza sauti au naomba mwalimu notice. Sasa atakuuliza mwalimu notice za nini? Hata wanafunzi unaona anainama chini. Lakini ukisema mimi baoni huwa sioni vizuri, kunapoongea pale mbele huwa sioni, mwalimu atakumark. Na muda mwingine wende mwalimu akawa ni balozi, ataenda kuambia walimu wenzie, huyu mwanafunzi kumbe bana huwa haonaje. Kwa unapoingia darasani unaenda na copy ya notice unampa. Sasa usiposema hayo ndio hivyo, haki zako za msingi zinakwisha na unaishia kuishi haki za msingi. Kwa hiyo tunapozungumzia uelewa kwa asilimia kubwa bado mpaka leo tuna hiyo changamoto. Lakini pia cha kikubwa zaidi hapo nataka ni connect point hapo kwenye swala lako la uelewa, kwa sababu ni pana sana. Huko nyuma tumekuwa na historia na tumekuwa na records zinaonyesha wazi wazi watu wenye albino walikuwa wanauana wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu ubaguzi, unyanyapaa ulikuwa mkubwa kiasi kwamba ilikuwa ni ngumu mno mimi Maduhu kupata mke mwenye rangi tofauti na ya kwangu, kwa sababu hata jamii yenyewe, hata familia, mtu anapenda kutambulishwa pale, huyo binti amenipeleka kwao, wazazi wake hawakuwa tayari labda kuelewa. Lakini leo imekuwa ni kawaida tu, tunashuhudia ndoa nyingi tu za watu wenye albino wakioa wanawake wa rangi zao ambao sasa kwao, lakini pia wanawake wenye albino wakiolewa na wanaume wasiokuwa tena, wanaume wengine wasomi tu.
Yes.
Kuna mimi najua mpaka maprofesa wameoa wake zao ni watu wanawake wenye albino.
Kabisa.
Hii inaashiria kwamba sasa dunia, wananchi wanaanza kuelewa. Zamani ilikuwa mimi nimefanya utafiti wa kitu kinaitwa haki ya kuishi kwa kujitegemea kwa watu wenye ulemavu. Nilienda mkoa wa Dodoma nikafanya interview, mahojiano na watu 50 wenye ualbino. Na swali langu lilikuwa ni moja tu, umeoa? Kama jibu ni ndio, mke wako ni wa aina gani? PJ, kati ya hawa 50 ambao ni wa miaka ya nyuma, sio kizazi chetu hiki, ni watu 20 pekee ambao inaniambia kwamba wake zao ni wa rangi zao, wana rangi tofauti. 30 walisema wameoa wake wenye albino wenzao. Hoja yangu ilikuwa, swali langu jingine la ziada lilikuwa kwa nini? Kwa sababu tulikuwa tunafuata wengine ambao sio rangi zetu, ikifika hatua ya ku officialize ile ndoa, wazazi na ndugu wanavunja, wanakataa. Kwa hiyo hiyo ilikuwa inaashiria kwamba uelewa ulikuwa mdogo. Lakini leo naweza nikasema nikasimama hapa proudly kwamba angalau sasa dunia na wananchi, na ndio maana unaweza kuona Maduhu yuko hapa kwenye TV, Clouds ni TV kubwa. So sawa, kama Clouds ingekuwa na imani hizo, haiamini Maduhu akaja akazungumza hapa, mimi singekuwa hapa.
Ndio.
Kwa hiyo inaashiria hata wewe PJ na Kija na media nzima, sawa, mme move forward, sio mmeelewa zaidi kwamba kumbe sisi sote ni binadamu sawa tu, tutapishana kwenye kitu kinaitwa variations, muonekano wa kirangi.
Ni kweli. Yes.
Na muda mwingine nataka nikwambie PJ kwamba kuna mamia ya familia ambazo zinategemea malezi au zinategemea kuishi kwa sababu watoto wao ni watu wenye albino na makazi yao. Mmoja wapo ni mimi. Kwa hiyo lakini pia mimi naweza nikwambia kwamba mimi nimesoma shule kama nilivyokuambia. Mimi hakuna sehemu ambayo nimewahi kusoma wanafunzi wangu wasinitegemee. Nimekuwa kiongozi shuleni, yani nimeongoza wenzangu na ulemavu wangu nao uona huo albino, lakini nimekuwa mwanafunzi bora mara nyingi kila nilikopita.
Ndio.
Kwa wanafunzi wenzangu wamenitegemea mimi, wao wakiwa hawana hiyo kasoro yoyote, mimi nikiwa na hiyo kasoro, waona vizuri, wanauoni mzuri kila mara, lakini
Wanaona vizuri.
Lakini bado wewe ni kiongozi wao.
wanifuata, wanipigia simu hata kunifundisha hiki, wanifuata chumbani kwangu hostel, mbona wanifuata huko huko nilipo, niwaelekeze kitu fulani. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba tofauti pekee inayotofautisha ni variations za kimaumbile, lakini as far as mengine yote haikazi ni binadamu. Lakini cha mwisho nataka niseme kwa swali lako hapo, kuna kitu kinaitwa approaches of disability, yani model za ulemavu. Dunia huko nyuma ilikuwa inaamini kuna kitu kinaitwa medical model disability, yani watu walikuwa wanaamini kwamba ulemavu matatizo yake yatakuwa cured by medical solutions. Kwa mtu akiwa na ulemavu wa albino tutamcure, tutamtunza kwa medical solution. Na ndio maana huko nyuma hata Tanzania hapa mambo yote ya wenye ulemavu yalikuwa chini ya Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii, wakiamini kwamba hawa wanahitaji kuwa cured medically. Lakini leo dunia inahama inakwenda kwenye kitu kinaitwa human right disability model. Sawa, kwamba kumbe huyu mtu anahitaji tu haki zake za msingi. Kwa mfano kama ni kwenye ajira, yuko kazini, uoni wake ni mdogo, basi awe na access, awe na laptop ambayo inaitwa magnifier, atakuza maandishi, ataandika vizuri. Kama ni mwanafunzi, mtihani wake wa darasani ule ukuzwe, uwe angalau fonti 14, kwamba what you do is una accommodate, unafanya kitu kinaitwa reasonable accommodation, sio inaitwa human right model. Kwamba unachokifanya unamwekea miundombinu sawa, afike ambapo PJ anaweza kafika. Kwa mfano hapa ni GoFund, ningekuwa na mtangazaji PJ mwenye ulemavu wa viungo, sio unachokifanya, hoja sio muonekano wake, hoja ni kwamba atafikaje hapa na kutangaza, watazamaji wa Clouds wakapata content. Ndio leo tutazungumza kwamba jamani, ndio maana sasa tumehamishwa kutoka Wizara ya Afya tuko Waziri Mkuu. Ndio hiyo inaitwa Human Right Disability Approach, kwamba unachokifanya unamwekea miundombinu mizuri, kama ni jengo, kama ni sunglass, kama ni sunscreen lotion
Ndio.
Mafuta.
anazipata, mambo mengine yote yatakwenda sawia sawa sawa.
Utakwenda sawa.
Sawa, umeoa eh?
Ya, mimi bado sijaoa.
Bado.
Hujaoa bado?
Sijaoa.
Una mchumba
Ah, changamka baba.
Mchumba yupo, mchumba yupo.
wa namna gani?
Wa rangi tofauti na ya kwangu kama wewe kija.
Kama mimi. Okay, umeona.
Safi sana, safi sana.
Ya.
Pale kwetu Lindi tulikuwa na mbunge alikuwa akitokana na chama cha wananchi CUF.
Mheshimiwa Baruani.
Baruani.
Yeah.
Na yeye ni mtu mwenye ualbino na wananchi wa Lindi walimwamini kwa kipindi hicho wakampa ubunge.
Yeah.
Mke wake ni kama mimi,
Yeah.
Yeah, ni mtu mwenye rangi.
anaitwa Fatma, yani ni sio albino.
Yes. Yeah. Yeah, hiyo ni ushahidi tosha, yeah.
Watoto?
Watoto pia ni sio ya weusi.
Yeah. Weusi. Yes. Yeah, lakini sasa kuna kwenye hiyo sayansi ni kwamba sasa watoto wako naona weusi kwa muonekano, lakini ndani wana genes, wana vinasaba vya hali ya albino ya baba yao.
La,
Kwa kuna possibility mjukuu wake mmoja akaja akawa mtu
Ah, okay.
Akawa
mwenye albino.
Ah, okay.
Yes.
sasa hapo ndo swali langu lilikuwa linafuata kwamba kuna kama ulivyosema vinasaba vitakuwa vya mtu mwenye ualbino.
Yes. Yes.
Watoto wote watazaliwa hivyo, hata kama mama hana, watakuwa na hiyo kitu.
Yeah, wote watakuwa na carrier, watakuwa ni carrier. Yes. Yeah, watakuwa carrier.
So kuna kitu ambacho unaweza kufanya labda kwenye vyakula au labda namna utakavyoishi wakati wa ujauzito ambavyo vinaweza kuzuia mtoto ndio atakuwa na vinasaba lakini asizaliwe kwa kuwa mtu mwenye ualbino, yani kwamba ukimtazama anapata zile viashiria vitatu.
Yes. Okay, asante sana. Kwanza swali lako ni zuri, lakini swali lako limeweka katika pande kuu mbili. Moja, najua je, kuna uwezekano wa labda kwenye ujauzito ukala vyakula fulani fulani ukazuia? The answer is no, kwa sababu hizi kija ni melanin, ni wanasema ni biological oriented thing, ni jambo la kibiolojia kwamba ni madini ambayo yanapungua kwenye mwili, then upungufu wako unasababisha hali hiyo. Kwa hiyo ikienda ikashift kwa mtu mwingine akawa carrier, no, utaweza kuzuia. Njia pekee ya kuzuia ni hii hapa, ambayo ni ngumu sana kujua na ni very expensive. I wish ningekuwa na kalamu hapa na marker pen sasa nifundishe. The issue is, unapofahamu mimi hapo unaponiona mimi ni mtu mwenye albinism by physical looking. Yaani mimi nina mbegu za albinism always. Sasa ili nisipate mtoto wa aina hiyo, sitakiwi kuwa na positive na mke ambaye ni positive albinism, yani mtu mwenye albinism kama mimi. Always watoto watakaowazaa watakuwa na unless kama itokee, sababu pia kuna aina mbalimbali za albino. Typology yangu mimi, na ndio maana unaonaga watu wengi pia hawajui. Watu wanaonaga watu wenye albino tuna tofauti. Kuna mwingine nywele zake nyeupe kabisa, mwingine weupe wake umezidi. Hiyo ni aina mojawapo ya typology mojawapo ya albinism, sio? Lakini pia kuna mwingine unaona macho yake, yani uone ule zile hata kama anasoma mpaka asogeze kabisa. Mwingine hata gari anaendesha, mwingine hata kuendesha gari hawezi. Hizo ni aina mbalimbali za, na ndio maana unaonaga wale ambao unaweza kama mtu labda huku usoni huku ana viani vingi vingi vidoti, mfano yule mtaji hiyo Baruani, watu wengi wanajua hata vile vidoti ni vidonda.
Yes, yeah.
In fact si vidonda vile, zile ni melanin ambazo zimebaki. Anapotoka juani, anapopigwa na jua sana, hivi vinajitokeza kuresist against mionzi ya jua. Jua lisimuumize.
Mm.
Kwa hiyo vinamkinga.
Vinamkinga. Yaani zile vyeusi vingi vingi.
Mm.
Yaani madini, zile ni melanin zilibaki. Yaani ile kidogo ilikuwa ni chupu chupu au mweusi.
Oh.
Lakini bahati mbaya ni kwamba zile mbegu za uzazi za mzazi mmoja zikazidiwa.
Mm.
Mm.
Akazali mtu mwenye albinism. Anapotoka juani, jua linapompiga sana, vile vinajitokeza, vile vyeusi.
Mm.
Lengo vina resist asiumie na mianga wa jua asipate kansa.
Ndio.
Sasa kujibu swali lako ni kwamba inapokuja swala la kuzuia ni kwamba unapokuwa carrier, hakikisha unayemuoa sio carrier.
Mm.
Kwa mtoto ambaye ukimwangalia kwa macho hana albinism, lakini albinism yake ni ya ndani, kwa maana ana vinasaba vya ualbino.
Mm.
Ndio.
Njia pekee ya kutokuzaa mtoto mwenye albinism ni atakayemuoa asiwe carrier kabisa wa hiyo hali. Maana yake nini?
Mm.
Akiwa ni dominant, mimi nikiwa dominant, nikaoa dominant, utapata mtoto mwenye albinism. Mimi nikiwa dominant, nikiwa mwanamke ambaye sio dominant, anasema recessive kwenye kitaalamu, mtoto atakayezaliwa atakuwa ni carrier wa dominant yangu. Lakini naye akiwa mwanamke ambaye ni dominant kama yeye, automatically product itakayopatikana pale atakuwa ni mtoto mwenye albinism.
Mhm. Mm.
Kwa njia pekee ya kuzuia ni kwamba wewe ambaye ni carrier usioe carrier mwenzio. Wewe mwanamke ambaye sio carrier wa hiyo gene, ili yeye akumeze, akuzidi, awe dominant, wewe recessive.
Mhm.
Ndiye atakayepatikana pale atakuwa mtoto ambaye sio hana hiyo hali, lakini atakuwa ni carrier. Kwa kuna uwezekano wa kizazi huko mbele kabisa anaweza kupatikana mtoto mwenye hiyo condition. Kwa that the solution ya kuzuia.
Okay.
Sasa unataka kuzuia, maybe wewe uende sasa mkapime hizo genes
Okay.
Ndio.
kwa daktari, kwa sababu kwa macho huwezi kuziona.
Ndio.
Kwa sababu mtu pekee yake kwa macho ni mimi. Lakini hiyo carrier ukimwangalia kwa macho unaona yuko sawa kama kija hapo, lakini ndani ana vinasaba vya albino.
Mhm.
Njia pekee ya kuzuia ni anayemuoa asiwe carrier kama yeye, ambao wote kwa macho hawezi kujua kwamba ni carriers. Watajua carriers baada ya kujipata mtoto.
Okay, watu wamekuwa wakilalamika kwamba jamani, kipindi kikianza tu mimi nashindwa kwenda kazini, yaani inabidi nikae hapo kwa ajili niangalie kipindi mpaka kitakapomalizika.
Yeah.
Mtu amenitumia ujumbe hapa ananiambia, yani leo nimependa sana ambacho mnakijadili na mnanifanya nichelewe kwenda nyumbani. Kwenda kazini, usichelewe kwenda kazini. Tupo live kupitia YouTube channel yetu ya Clouds Media. Kwa hiyo unaweza kuwa unaendelea, unaenda ofisini na
Huku natazama.
Huko naangalia kwenye YouTube.
huku unatazama kama
Ya.
YouTube.
yes, kama upo kwenye daladala yako, umeweka earphone zako, unaweza kuendelea kufuatilia kupitia YouTube channel yetu.
Yeah.
Fanya hivyo sasa hivi, na nikukumbushe kwamba tupo na wakili msomi, au wewe sio msomi?
Kabisa. Yaani msomi ni msomi. Sisi ndio wasomi pekee.
Wakili msomi Maduhu William ambaye ni afisa programu wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC, na leo ikiwa ni siku ya kimataifa ya uelewa
Wengine mmeelimika tu. Uelewa, kuongeza uelewa kuhusu albino.
kuongeza uelewa kuhusu ualbino.
Yes. Yes.
Na sasa kabla tuja kwenda kwenye historia ya siku hii ilianzaje, maana naambiwa kwamba Tanzania ndio tulianza, kwa hiyo mataifa mengine yakaiga huu mfano, tukaanzisha hii siku ya kimataifa ambayo tunaiadhimisha kila inapofika June 13 kila mwaka.
Yes. Ndio. Yes. Yeah, ni kweli. Yeah, yakapata. Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Katika miaka ya hivi karibuni tumekuwa tukisikia sana mauaji, ukatili kwa watu wenye ualbino.
Ndio. Ndio.
Sasa hivi hatusikii hizi taarifa mara kwa mara.
Yeah. Yeah.
Ningependa sana kufahamu, najua ninyi mnafanya research.
Yeah.
Hatusikii kwa sababu habari hizi haziripotiwi, au hatusikii kwa sababu labda elimu imefika kwa kiasi chake, kwa hiyo unyanyapaa, ukatili huu haufanyiki kwa kiasi kikubwa.
Yeah. Nashukuru. Kwanza ni kwamba kweli ni kwamba hapa katikati miaka hii hivi karibuni kuanzia sasa 2006 mpaka na 15 kulikuwa na wimbi kubwa sana la mauaji, kujeruhiwa, kuumizwa kwa kundi la watu wenye ualbino, na takwimu zinaonyesha kwamba watu zaidi ya 76 walipoteza maisha kwa kipindi hicho, na wengine wengi tu kujeruhiwa, wengine mikono kupoteza, wengine hawana mikono yote miwili, wengine hawana miili zao, sehemu zao za miili zimejeruhiwa, wengine hawana vidole, kwa sababu mwingine pia wale perpetrators waliondoka na kidole kwa sababu walikuwa na haraka, wakatoka na kidole tu na mambo kadhaa.
Mm. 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 Mm.
Sasa hiyo ilitokana na kama nilivyosema kwamba imani zilikuwa nyingi. Unajua mtu akishakuwa mjinga, hata kama akiwa profesa, hata kama akiwa doctor, kwa maana ana PhD, kama knowledge yake iko planted hivyo, huwezi kumbadilisha na hawezi kubadilika hivyo, sababu ndivyo alivyo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo watu wakawa wanaamini kwamba unajua bana, ukichukua labda nywele za maduu au ukichukua ngozi ya maduu au mkono wa maduu, basi kama ni wewe mtu wa madini utapata dhahabu nyingi au utapata samaki wengi.
Mm. Mm.
Mwaga damu pale baharini, basi utapata samaki kutosha. Au kama wewe ni kisimu mwanasiasa, basi utakuwa utafanikiwa kwenye nani zako za kisiasa, hizo nani zako dream na biashara, basi utakuwa unauza kwa siku itapanda zaidi.
Mm. Vya kisiasa. Kama mfanyabiashara, biashara itakuwa kubwa. Mm.
Kwa hiyo yote tutakaa na ujinga na elimu na uelewa watu kwa mdogo. Kwa ni kweli kwamba watu wakapoteza maisha, watu wakafariki sana.
Lakini kama nilisema ni kwamba kama huja invest kwenye knowledge, hata kama ukiwa na polisi wengi kiasi gani, hata kama ukiwa na mahakama nyingi kiasi gani, kama mtu unayemtrain, kama mtu unaye naye yuko planted na ujinga, utatumia nguvu, itachukua miaka mingi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sisi tukaona shida ambayo mimi naiona hapa au na dunia iligundua kwamba shida kubwa inaonekana hapa ni elimu tu, perception.
Mm. Mm.
Kwa watu wakawekeza nguvu kwenye plant elimu. Elimu ikatolewa kwa watu kwamba hii hali ni kitu gani, inapatikanaje na kwa nini mtu anazaliwa. Then sasa taratibu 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 watu wakaanza ile hali ikaanza kupungua, ile mauaji yakaanza kupungua, lakini mpaka kwa mfano uchaguzi mkuu wa mwaka juzi 2020 hatakuwa tukio kabisa moja hata moja reported la mauaji, yes.
Mhm. Haikuwepo. Mhm.
Lakini nadhani juzi tena pia tulipokea tukio moja, jaribio la mtoto mwenye albino kule Mabibo kujeruhiwa. Nadhani ilikuwa ni attempt ya kukata mkono, lakini haikufanikiwa.
Mm.
Sasa kwa jumla ni kwamba statistics, takwimu kadri zinavyozidi kwenda zapungua siku hadi siku. Kwa nini? Sio kwamba tuna mahakama nyingi au tuna polisi wengi sana au tuna ulinzi mkali sana, kwa sababu knowledge imekuwa planted, watu wameelewa.
Mhm. Mhm.
Kwa sababu unajua huko nyuma hata mashirika ya kutetea haki za watu wenye albino hayakuwepo nchini kabisa.
Ndio.
Mhm.
Hayakuwepo. Na kwa sababu unajua haikuwa, unajua kila tatizo linaibua watu kulingana na tatizo kuwa kubwa.
Yeah, sure.
Yaani huko miaka ya nyuma hii haikuwa issue. Yaani kwa mtu mwenye albino licha ya kuwa na changamoto za uelewa na ubaguzi, lakini kwa maana ya mtu kuuawa kwa sababu ya hali alionayo haikuwa issue. Kwa hata hayo mashirika ya kutetea wala haikuona kwamba hili eneo ni eneo la kufanya kazi, la kufanyia kazi.
Mhm.
Sababu elimu ilikuwa ni ndogo, wala hakujua kwamba kuwa na hali ya albino unaweza ukapata kansa ya ngozi kwa sababu ya jua.
Mm.
Wala hata hii sunscreen lotion watu walikuwa hawajui kwamba zinatumika.
Yeah.
Kwa hiyo baada ya hiyo issue mashirika yakaibuka mengi, yakasajiliwa mengi, elimu ikatolewa kubwa kuanzia 2008 mpaka leo, na ndio maana naona sasa leo statistics zinapungua siku hadi siku. Lakini unaweza kuona kwamba hata sasa kwenye nani za maamuzi, organs za maamuzi mbalimbali, bungeni tumekuwa na mbunge huko, kwenye mawaziri tumekuwa na mawaziri huko, makatibu wakuu tumekuwa nao na nyanja mbalimbali, wanasheria kama sisi.
Mm. Mhm. Mawaziri. Mm.
Kwa watu wanajua kumbe zile bana notion tu, kumbe kila mtu akiwezeshwa haki zake zikawa sawa sawa, akapewa ile miundombinu ikawa vizuri, basi kumbe watu tunaweza kufanya kazi sasa.
Mm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo zile takwimu zinaanza kupungua, na mpaka ninapozungumza hapa leo 2022 hatujapokea kabisa rekodi yoyote ya mauaji ya mtu mwenye albino hapa Tanzania, isipokuwa hata mwaka jana kule Kaliua tulipokea ripoti ya tukio moja la mtoto
Mhm. Kaliua ni Tabora?
Tabora, Sambali Uwawa, hata tukakuta ule mwili wako umetupwa kwenye kichaka na wamenyofoa sehemu zote za siri na ili sehemu ya paji la hapa la uso wameondoa ile ngozi.
Mhm.
Lakini bado pia tukio lilikuwa na wakati, kwa sababu hata vyombo vya dola, polisi hawakuweza kudhibitisha kama alikuwa ni mtoto mwenye albino. Sababu alikuwa anasema tu kwamba anataka kuwa mtoto mweupe, kwa haikuwa proved kama alikuwa ni ana albinism au hana.
Mm. Kama ni albino au vipi?
Lakini sisi ambao tulifanya research tuligundua kwamba alikuwa ni mtoto mwenye albinism. Kwa hiyo matukio yanapungua hadi siku.
Okay.
Hata ile imani ya security huko mtaani kutembea, of course huwezi kuwa na anasema assurance 100%, lazima uwe na tahadhari unapotembea, uko wapi, uko na nani, na huyo nani ni nani na kwa nini uko naye, kwa sababu huwezi jua anything can happen.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo tahadhari zipo, lakini hali ya usalama kwa ujumla saizi ni
Okay. Mm. Sasa Maduhu, tukiwa tunahitimisha kwa sababu ya muda, maswali ni mengi, huu mjadala ni mpana na ni mtamu sana kwa
Safi sana. Sia.
Ya, ni kweli. Ya, ni kweli.
sababu una elimu ndani yake.
Ya, ni kweli.
Ndio awareness yenyewe.
Ya, ni kweli.
Yeah, ehe. Kuhusiana na hii siku, Tanzania ndo ambapo tulianza miaka 90 kama sikosei, ndo ambapo tulianzisha hii kitu na mpaka ilipofika
Ya, miaka 90, yes. Yes. Yes, yes. Dunia ika adopt sasa.
dunia ikachukua hiyo. Kwa nini Tanzania tuliamua kuianzisha hii siku?
Okay, asante. Kwanza ni kwamba nadhani watu wengi hawajui Tanzania ndio nchi pekee ambayo imekuwa na sheria ya watu wenye ulemavu tangu mwaka 82.
Mhm.
Tulikuwa na sheria mbili, moja inahusu mambo ya ajira, nyingine inahusu mambo ya afya na wanasema maintenance and care, yani kujali na mambo ya afya. Sheria namba 1 na sheria namba 2. Zote mbili za mwaka 82.
Mhm.
Kwa hiyo katika hizo sheria mbili sasa ndipo vyama mbalimbali vya watu wenye ulemavu, SHIVYAWATA, sijui TLB, sijui TAS vikazaliwa.
Mhm.
Kwa sababu ile sheria ilikuwa inatambua kwamba kutaanzishwa vyama mbalimbali vya kutetea haki za watu wenye ulemavu kulingana na aina ya ulemavu husika.
Mhm. Mhm.
Sasa ndio maana hata swali la mwanzo kwamba nyinyi mna ulemavu au hamna, hiyo tu inaashiria kwamba hatua ya kuwa na chama chenu inaashiria kwamba nyinyi ni sehemu ya watu wenye, sababu sheria inatambua kwamba vyama mbalimbali vianzishwe.
Ulemavu.
Kwa hiyo vikaibuka vyama vingi sana wakati huo, miaka 80 hiyo, hivyo vya watu wenye ualbino, watu wasioona, watu wasio wenye viungo na ile shirikisho SHIVYAWATA mbalimbali.
Mhm. Mm. Ulemavu mbalimbali.
Kwa vikaibuka hapo Then ilipofika mwaka 90 kwa sababu kuna haja ya kuwa na siku ya kila kundi kuadhimisha siku yao.
Mhm. Mhm.
Ndio maana kuna siku ya wasioona Tanzania, kuna siku ya nagani.
Mhm.
Sisi tukawa na hiyo miaka 90 tukaanzisha, ilikuwa inaitwa by then Albino Day, ambayo ilikuwa inaadhimishwa kitaifa kila tarehe 6 ya mwezi Mei kila mwaka.
Oh. Mhm.
Ilikuwa inaadhimishwa na serikali ilikuwa inatoa hizo sponsorship kwa kila mwaka hayo maadhimisho, na mara nyingi waziri mkuu by then ndio alikuwa anakuwa mgeni rasmi kwa sababu alikuwa ni kama ndo mlezi wa hivi vyama. Then ilipofika 2015 baada ya ile wimbi kuwa kubwa dunia nzima, sasa kila sehemu ilipotiwa mara huku mara Tanzania, sisi tulikuwa ni kama of course unajua watu wengi wanapotosha kwamba Tanzania ndio ilikuwa kinara, sio kweli.
Mhm. Yeah.
Kwa sababu sisi tulikuwa tuna nani zilikuwa huru media, kwa tukio lilipotiwa sana Tanzania, lakini I can tell you kuna nchi ambazo uhuru wa media haukuwa mkubwa, matukio yalikuwa ni makubwa zaidi yao, lakini walikuwa hawaripoti.
Mm. Okay.
Sasa sisi tulikuwa ni nchi ambayo ni uhuru ulikuwa mkubwa sana wa media, matukio whichever is ilikuwa inatokea ilikuwa inaripotiwa. Sisi tukaonekana ni vinara, tukasema fine, kwa ndio zikaanza kampeni ya siku ya kuanzishwa. Ndio sasa balozi mmoja wa Somalia akaenda kwenye Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa la haki za binadamu, akapewa dakika 2 awaambie washawishi wale wakubwa ni kwa nini anahitaji siku ianzishwe.
Mm.
Imagine dakika hizi 2, akatumia dakika 2 vizuri, akashawishi, akaelezea ile hali, wakubwa wakamuelewa.
Mhm. Mbili.
Ndipo sasa rasmi mwaka 2015 tarehe 13 ya mwezi Juni, siku hii ikawa declared na UN Human Rights Council kwa ni siku ya kuongeza uelewa kuhusu albino kimataifa, na Tanzania ikiwemo.
Mm. Mhm. Mhm. Okay.
Lakini Tanzania tayari ilishapiga hatua karne huko nyuma tangu mwaka ya 90.
Nishapiga hatua eh. Shukran sana mtazamaji, tumekuwa tunazungumza na wakili msomi Maduhu William ambaye ni afisa programu wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC, ambaye kama ambavyo umemsikia ye mwenyewe kwanza ukimuona ni mtu mwenye ualbino. Naogopa kusema mwenye ulemavu wa ngozi, ni mtu mwenye ualbino, na umemsikia jinsi alivyoieleza kwa ukubwa, kwa ufahamu, uelewa mpana sana kuhusiana na watu wenye ualbino. Na amezungumzia hapa, tunasema ukatili umepungua kiasi, hatusikii sana vikiripotiwa vitu vya ukatili au unyanyapaa kwa watu wenye ualbino jamani, lakini wanatembea wakiwa wanatahadhari kweli. Sasa binadamu ambaye uko hai kwenye taifa lako unatembea ukiwa na hofu, yani kwamba hauna uhakika wa uhai wako, una uhakika wa maisha yako kwa 100%.
Kesho yako itakuwaje?
Kwa hiyo ukitazama hiki kitu si kitu kizuri. Wanatakiwa na wao watembee kifua mbele, kama ambavyo mimi nitatembea hapa nikiwa huru kabisa, nikiwa na amani, nikijua kwamba nipo kwenye nchi yangu, nipo kwenye ardhi yangu, sijavunja sheria, kwa hiyo nina uhuru wa kutembea wakati wowote, kufanya jambo lolote. Nadhani ifikie wakati tuendelee kutoa elimu kama hivi ambavyo tunafanya, na isiwe tu siku ya kama hii hapa, siku maalum ya kutoa elimu. Siku zote zile tuwe tunaelimishana ili wenzetu nao, ndugu zetu nao, inawezekana asiwe mtoto wako, lakini uko kwenye ukoo, inawezekana yupo mtu wa mwenye ualbino. Je, uko radhi, uko tayari ndugu yako aishi akiwa hana amani kwenye ardhi yake? Basi jibu la swali hilo utakuwa nao. Kwa hiyo kwa pamoja tushirikiane tu kuhakikisha ndugu zetu hawa na wenyewe wanakuwa na amani, wanaishi vizuri kwenye ardhi ya taifa lao mama la Tanzania, lakini na kwingineko duniani, kama ambavyo tunasema siku hii ni ya kimataifa. Mimi naitwa Binti Lindi Kija Yunus. Kama una maoni, ushauri na chochote vile vile tuandikie kupitia 0773 160 360, vile vile kupitia Instagram account yangu ya Kija Yunus na Instagram account ya Clouds TV, ukipenda vile vile kwenye Instagram account ya PJ Swear ambayo inamilikiwa na kaka yangu hapa Paul James. Pia unaweza kutufuatilia kupitia kwenye YouTube channel yetu ya Clouds Media. Fanya hivyo popote pale utakapokuwa duniani. Nimepata message hapa kutoka Sweden. Rafiki yetu yuko pale naye anafuatilia na amependezwa sana na mjadala tunaoendelea nao na mengi tu ambayo yamefanyika kwenye kipindi hiki. Tunakwenda mapumziko mafupi, tukirejea ni bench la ufundi. Asante sana Maduhu.
Nashukuru sana.
Bado tunashukuru